Tuna vitu vingi sana vya kuweza kujua, lakini pia tuna vitu vingi sana ambavyo wewe kama mtazamaji unatakiwa ulishwe ili uweze kujua muungano ni nini, lakini pia una faida gani. Na kumekuwa kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kuhusiana na muungano wa Tanzania. Ni vitu gani ambavyo vipo nyuma ya pazia? Basi utapata vitu vyote leo kutoka kwa mwenyekiti Felix Kamugisha kwenye mdahalo huu, lakini pia na ndugu Abdul Aziz Katar ambao wataweza kuelezea. Actually tunafanya tafaruki ya miaka 60 ya muungano wa Tanzania. Karibu sana mwenyekiti, karibu sana studio, karibu sana ndugu katibu, lakini pia pamoja na washiriki, karibuni sana studio.
Asante sana. Asante. Shukrani. Asante.
Mnajisikiaje? Tumekaa kinyonge alafu tuko kwenye miaka 60 ya muungano. What a problem?
Muungano wenyewe haueleweki na watu wenyewe.
Kwa nini?
Hatujui tuko kwenye muungano gani.
Kwa nini?
Kwa sababu hatukuulizia, yaani kuna watu wachache tu wawili wamefanya maamuzi kwa watu wote.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana unyonge wetu unaashiria kwamba hatuelewi tupo kwenye muungano ambao tumeunganishwa ama tumejiunganisha wenyewe.
Ni sisi wa bara ndo hatuelewi, manake hizi malalamisho I mean, napata mingi sana kutoka Zanzibar. Wazanzibar wengi ndo wanalalamika kuhusiana na muungano, kumbe hata bara nalalamika pia.
Mimi nafikiri sisi wa Tanganyika ndio tuna malalamiko mengi sana kuhusu, na kuna baadhi ya wachache ambao wanafikiri Tanganyika tuko salama kwa kuwa kwenye kote ya Jamhuri ya Muungano, kitu ambacho ni kibaya sana, kwa sababu wenzetu wa Zanzibar kuna hatua fulani wamepita, ila sisi tumezikwa kabisa.
Okay. Okay.
Yaani ile tarehe hii ya leo, hii tarehe 26 ndio iliua kabisa Tanganyika. Sasa hatuko salama na hatuko sawa kukaa kimya na kudhani kwamba Tanganyika ni sehemu ya jamhuri, hali ya kwamba uioni Tanganyika. Sisi tumefanya upembuzi yakinifu na tukaja na jambo ambalo umemtambulisha Abdul kama katibu na mimi mwenyekiti, kwa maana ya Tanganyika Movement. Tanganyika,
Movement.
na lengo ni kuwaamsha Watanganyika, kuwaamsha Watanzania bara juu ya madai ya Tanganyika. Na hili si jambo ambalo sisi ndio wapya kulianza, ni mwendelezo, ni tunauisha ile ambao wazee wetu akina Njau Kasaka walilifanya mwaka 1993, ilikuwa tarehe 23 mwezi wa 8 katika Bunge ya Jamhuri ya Muungano. Njalu Kasaka alipeleka hoja binafsi bungeni ya kutaka kuundwa kwa serikali ya Tanganyika, na historia inasema wakati anawasilisha ile hoja, wabunge wengi walipokea kwa uzuri, yani ndelemo na makofi, lakini si kwamba walifurahia hoja ama waliielewa, ila walifurahia ule ujasiri. Ikumbuke kwamba wakati huo baba wa taifa hili ambao mawazo yake tunaambiwa yadumu milele, bado alikuwa ni mwenyekiti wa sisi na alikuwa ana nguvu fulani, yaani kuzungumzia muungano na kuzungumzia uwepo wa Tanganyika ama mamlaka kamili ya Zanzibar mbele ya hayati Julius Kambarage Nyerere ni kana kwamba ulikuwa unaonekana wewe ni mwahini wa taifa. Kwa hiyo mzee wetu Njau Kasaka aliweza kuwasilisha ile hoja bungeni. Before, kabla ya kuwasilisha, katikati mambo yalikuwa ni mengi sana. Kumbuka serikali iliunda tume, timu ya watu wanne ambayo ilikuwa ikiongozwa na mzee Samuel Sitta, wakati huo akiwa waziri wa sheria na katiba, na alikuwepo Hayati marehemu Edward Lowassa, alikuwepo Anna Makinda na Mohamed Seif kwa ajili ya kufanya naye majadiliano, kujadiliana naye, kumsihi asipeleke hiyo hoja bungeni.
Mhm. Okay.
Mambo yakawa magumu kidogo, akaongezeka naamini alikuwa jaji ndipo Damian Lubuva, jaji mkuu wa Jamhuri ya Muungano katika ile timu. Bado Njau Kasaka alisimama na msimamo wake kwamba ni lazima apeleke hoja ya kuhitaji kuundwa kwa serikali ya Tanganyika.
Mhm.
Na kuna nyakati Mwalimu alitumia watu mbalimbali kwenda kuzungumza naye, na mambo yalivyokuwa magumu, Mwalimu alimuita mwenyewe nyumbani kwake kuongea naye na alimueleza.
Okay.
Mwalimu anasema alimuelewa sana Njau Kasaka na alielewa sana hoja zake, lakini hofu yake ilikuwa ni moja, kwamba uzuri wa hoja zake unaenda kuua muungano.
Mhm.
Njau anasema Mwalimu alimwambia hata mama yako kwa mfano unaambiwa ni mchawi, lakini unaambiwa ili aache uchawi dawa yake ni afe.
Mhm.
Yaani ipo dawa ili aache uchawi, lakini lazima afariki.
Mhm. Perfect.
Je, utampa hiyo dawa au utaendelea kumkumbatia na uchawi wake?
Mhm.
Ndio ilikuwa hoja ya Mwalimu Nyerere.
Mhm.
Lakini mzee wetu alipeleka hoja bungeni, na kumbuka Samuel Sitta alishauri serikali mambo manne, matatu. Moja, alishauri kwamba kuipinga hiyo hoja baada ya kuwa amekaza Bwana Njau Kasaka amekazia uzi hoja yake binafsi. Sita akasema kwamba ile hoja inaweza ikapelekwa katika bunge, na hoja binafsi bungeni ili ipite na inahitaji ridhaa ya spika.
Okay.
Kwa hiyo akashauri kwamba waziri mkuu na kipindiko makamu wa rais wa kwanza alikuwa anaingia bungeni kwamba waiondoe ile hoja, wamshawishi spika asiikubali itakapowasilishwa.
Mhm.
Lakini pendekezo lake la pili Sita ambao alishauri kwamba ipelekwe katika mkutano wa wabunge wa CCM. Kwa hiyo wabunge wa CCM hoja ikifika kule ya kuunda serikali ya Tanganyika, wakielimishwa, wakielezewa faida za muungano, automatic hii hoja itakuwa imekufa, kwa sababu hao ndio naenda bungeni kuiunga mkono ama kuikataa. Tatu, Samuel alisema kwamba inaweza ikaruhusiwa sasa iende bungeni na ijadiliwe, lakini serikali ikatumia kanuni za bunge kuiondoa hoja yote moja kwa moja. Hayo yote yalipokelewa na serikali na ile hoja ilienda bungeni, na katika awamu ya kwanza mwasishaji wa ile hoja Bwana Njalu alipata kura za mapendekezo, kwa sababu aliandaa pepa inakuwa kwa watu ambao wanaunga mkono hoja yake, watu 44. Ikaenda wakafika 57, ndio ilikuwa ile ikaja kuzaliwa G55.
Mhm.
Wawili kati yao walijitoa, wakabaki wabunge 55.
Okay. Mhm.
Kama unakumbuka, history inaonyesha ambao walikuwa wanadai uwepo wa Tanganyika, na sababu zilikuwa ni moja tu kubwa. Kwanza, muungano haukuwashirikisha wananchi.
Mhm.
Kwanza, muungano haukuwashirikisha wananchi, lakini kuna malalamiko mengi katika muungano. Washiriki wanahisi muungano haukusawa, hauna usawa, na ni uhalisia. Na sisi Tanganyika Huru Movement tumeanzia hapo kuisha hiyo hoja ya waziri. Tumeona hupo umuhimu wa kuidai Tanganyika kwa sababu Tanganyika ilikuwepo huru, Tanganyika ilikuwepo ina mamlaka yake kamili, kwa maana ya mihimili mitatu ya kiserikali, ya mahakama na bunge. Wakati tunapata uhuru mwaka 1961 tulikuwa na waziri mkuu wa kwanza Bwana Julius Kambarage Nyerere, tukawa jamhuri 62 tukapata rais. Lakini historia inatuambia tulikuwa na mahakama mwaka 1991, mahakama ya kwanza ilianzishwa katika koloni la Tanganyika na ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 3, na tulikuwa na hiyo mahakama waliendelea kudumu majaji kutoka wageni, na jaji wa mwisho alikuwa Philip George.
Mhm.
Wakaja wakaingia wazawa kina Agustino Said kama majaji wakuu, lakini tulikuwa na bunge letu na sheria ya bunge ilitungwa katika sheria za bunge la Uingereza mwaka 1926.
Mhm.
Tulikuwa na bunge letu la Tanganyika na tulikuwa na maspika ambao walikuja kina nani, wakina nani Mkwawa, Sapi Mkwawa, walikuwa kina Karimjee, ndio.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa tuna hiyo mihimili mitatu. Tanganyika ilikuwepo, Tulikuwa tuna hadhi katika kiti cha umoja kimataifa. Leo Tanganyika iko wapi? Muungano imeiua Tanganyika, imeipoteza Tanganyika katika ramani ya dunia. Sisi tukaona iko haja na iko umuhimu wa kuanzisha hii movement ya kudai Tanganyika huru. Uhuru wa Tanganyika, uhuru wa Tanganyika ni uhuru wa Zanzibar. Uhuru wa Tanganyika ni uhuru wa Zanzibar, na uhuru wa Zanzibar na uhuru wa Tanganyika tafsiri yake ni muungano sawia, ni muungano sahihi, ni muungano ambao pande zote zitakuwa zimeridhiana, lakini sio huu wa leo. Ndio maana umetuambia mbona hamna furaha. Kweli hatuna furaha kwa sababu kilichotuunganisha hatujashiriki na uliona katika tume ya Warioba mwaka 2014 ilirejea ile ile kwamba muungano wa serikali tatu, akimaanisha uwepo wa nini?
Ndio.
Wa Tanganyika, uwepo wa serikali ya Tanganyika. Duniani kote huu muungano wa ajabu tulikuwa nao Tanzania, yaani huu muungano wa Nyerere ndio muungano ambao unastaajabu. Sasa tukikaa kimya, tusiposema na tukahisi tuko salama, kesho na kesho kutwa kuna namna ambapo itakuja kusema sio namna hii. Nikupe mfano hapa katikati kulikuwa na issue ya DP World, sio? Na Watanganyika tulikuwa tunaona sehemu ya rasilimali zetu ambayo si sehemu ya muungano inaenda kutumika sivyo, wanaoamuru sio rais wa Tanganyika, ni rais wa jamhuri wa muungano. Rais wa jamhuri anatakiwa alinda mambo ya muungano ya jamhuri, sio mambo ya Tanganyika. Watanganyika.
Yake, yenye mikoa yake, yenye wilaya zake, lakini mamlaka yake kwenye kimataifa, engo za kimataifa tumeibinya. Pia kwa upande wa Tanganyika, toka miaka hiyo hiyo G5 wanaizungumza Tanganyika, tunaihitaji Tanganyika. Kwa nini Nyerere alijibu alivyokuwa anaulizwa, alisema 1 jumlisha 1 ni 2 na 1 jumlisha 1 si 3, wakati limezuka swala la serikali tatu kwenye muundo wa muungano. Alisema kwamba ukichukua moja ukiongeza na moja unapata 2. Kwa hiyo Tanganyika na Zanzibar zinabakia serikali mbili.